Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihuda ma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hapa kama Makarimul Akhlaq Alislamia, madrasa ya muasisi wetu Ustadh Ahmad Salim Sangri Allah yarhamuhu, ambaye yeye ndio muasisi wa madrasa hii. Tukiendelea alhamdulillah, saa hizi ni karibu zaidi ya miaka 7 tangu atuache, lakini kila mwaka alhamdulillah Mwenyezi Mungu atuwafikia, tuna dufaa tunao ya ibtidaia kama hawa ambao kwamba wako hapa, wasichana wangu wanne hawa sasa hivi wamepata ibtidaia. Kwa huku kwetu ni kwamba mtoto hapewi ibtidaia kwa kufika klasi ya 6 kama ilivyo kawaida, ila huku tumeongeza na miaka mingine miwili kwa sababu muda mwingi watoto hawapatikani madrasa, wako skuli. Lakini alhamdulillah wameng'ang'ana, wawili wao wamaliza form 4 na kuna wengine ambao kwamba ndio wanaenda form 3, wengine wanaenda form 4 mwakani insha Allah taala, lakini bado wana moyo na wazazi wakang'ang'ana na wao kusukumana na kusaidiana. Leo alhamdulillah siku yao ya kufurahi, wamefurahi kweli kweli, wakaweza kupata vyeti vyao vya ibtidaia, na tunaombea Mwenyezi Mungu kwamba wasiwe hapo ndio mwisho, waendelee. Na tumehimiza wazazi kuliko kusoma day, ikiwa kutapatikana mahali ambapo kwamba watakuwa wako ndani kwa ndani na wasome kwa miaka yao miwili mitatu, mtu anarudi akiwa alhamdulillah, hawa ndio kina mama ambao kwamba tuwatarajia kesho kesho kutwa inshallah wasimame, waweze kujenga jamii, jamii zenye dini, jamii zinazomjua Mungu na Mtume, jamii ambazo kwamba zina maadili, kwa sababu hawa wakiwa ni walimu, basi kesho insha Allah taala watatoa watoto ambao kwamba ni wema, kwa sababu kama anavyosema mshairi ni kwamba hakika mwanamke ni madrasa, na ukimfundisha yeye basi ujue umefundisha ulimwengu mzima. Na ikiwa wanawake watakaa hawatosoma, hawatoshikiliwa wakiwa wadogo mpaka watu wazima hawajasoma, hii inamaanisha nini? Idhi nisau nasha'na fi umiyatin radha'a ar-rijalu jahalatan wa khumula. Ikiwa wanawake hawatosoma basi wanaume watanyonya kutoka kwa wanawake ujinga tu. Unaona jamii zitapotea, watu watakaa hawajui kitu. Kwa hivyo insha Allah taala tuwaombea wasichana wetu hawa kwa siku yao hii iwe ni muntwalaki yao ya fathi. Mwenyezi Mungu awafungulie hivi vyeti wamepata, isiwe ni vyeti tu vya makaratasi kuweka, lakini ni vyeti ambavyo kwamba vitakuwa ni ufunguzi kwa maisha yao, wawe ni watu wazuri ambao kesho watarudi hapa kutoa mfano wa siku hii na kutoa wanasema testimony ya siku hii kwamba siku ile tulipopata shahada, leo sisi ndio hawa tumesimama Makarimul Akhlaq kuona Makarim inasonga mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unasikia vipi? Tunaona siku ya leo mmeweza kupata shahada. Ungependa utuelezee siku ya leo iko vipi kwako na kwa kuwa umeweza kupata shahada?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Kwa jina ni Amina Uthman kutoka Madrasa Makarim Al Akhlaq. Nimefurahi kwa kupata shahada yangu, na hiyo tena inaletwa kwa kukuwa na kujiwekea moyo na usifuate maneno ya watu. Tulianza tukiwa wengi, tukaenda tukipungua, lakini sasa tumebaki wanne. Alhamdulillah. Sina mengi.
Okay, maybe umesema mlianza mkiwa wengi. Mlianza mkiwa wengi, mlikuwa wangapi?
Darasa za chini tulikuwa kama 20 kuendelea, wengine wakakuwa wanabaki nyuma, wengine wakaacha, lakini sisi tumeendelea kwa kupeana moyo mpaka tumefika hapa penye tumefika.
Safari yako mpaka kufikia sasa hivi, ungewaambia nini ambao ita wanafunzi wenzako wenye itawafunza, utawaambia nini?
Naweza waambia wasichoke moyo, hata kama unaona uko secondary, unaona wengine wanabaki nyumbani, jipe tu moyo ukuje madrasa kwa sababu itakusaidia. Elimu ya madrasa ni elimu ya kuendelea, haina mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Hii ni siku njema kwetu na kwa Waislamu wote, nawapatia usia kwamba tuendelee kusoma mpaka pale ambapo kwamba, kwa sababu tunaambiwa al-ilmu minal-lahdi ila al-ahdi. So tuendelee kusoma, tujitahidi, tuelimishane na pia sisi wenyewe tupate kuelimika na Na tuelimishe jamii. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullah.
Okay, tunaona hii safari yako umetoka mbali na umefika hadi kufikia hapa, umepitia changamoto gani katika madrasa?
Shule sana sana nilikuwa naenda shule, madrasa nilikuwa nakuja kama Sunday peke yake, so ni kujitahidi na kujiboost ndo nikafika hapa.
Utawaambia nini wale wenzako ambao pia wanaendelea na kusoma na hawajafika kupata shahada na wanapata hizo changamoto kama hizo, watu mtu anashindwa kufika madrasa, wengine wameacha madrasa, ungewaambia vipi?
Ningependa kuambia tujikaze, tuendelee kusoma mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatufikisha. Tujikaze sana.
Ukimalizia?
Tusome na namwomba Mwenyezi Mungu anifungulie, anijaze elimu pamoja na wenzangu, na tutapata kuelimisha jamii na wenzangu. Mpaka hapo nimekoma.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. I'm very grateful today for this big moment I've been waiting for. It's been long since I came to Makarim Al Akhlaq. Now I'm thankful for Allah for this far that He has taken me. Me and my friends have done a lot through this. And we thank Allah for guiding us, protecting us, and enabling us to have this wonderful knowledge. It has been long, but we thank Allah because this is the same time I've finished Form 4, and now I've got the Shahada of Ibtidai. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sisi ni wanafunzi kutoka Makarimul Akhlaq Nakuru. Tumepata shahada zetu za ibtidaia na tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hii ni taufiki yake mpaka sisi tuko hapa, na ni taufiki kwetu sisi kupata walimu wazuri wa Makarimul Akhlaq, na kwa subra zetu na kutokana na kutawakal kwa Allah ndio tumeweza kufika siku kama leo. Hapo.
Safari yako hadi kufikia sasa hivi imekuwaje?
Safari yangu nilianza hapa nilikuwa Raudha, kuendelea tulikuwa wengi, ila tukiendelea kila mtu anaanza kutoka madrasa, wengine wana shughuli, wengine shule, wengine hawataki madrasa. Sasa ni kuvumilia na subra, na ni wazazi wangu na pamoja na walimu wangu mpaka hapa nimefika.
Okay, tukiangalia kuna wale ambao wamekuwa wakishindwa kuja madrasa kwa kuwa ya kupata mtihani kama hizo shule nini, lakini wewe umeweza kufika mpaka mwisho. Ungewapatia message gani ambayo itawapatia motisha wale ambao hawana hiyo nguvu ya kuweza kumalizia?
Mimi ni kuwaambia kuwa maisha ya akhera ni dini yako inataka ya kwanza. Ukisoma dini yako ndio utafaulu akhera yako, na generation yako ndio itaendelea kwa dini. Ukisoma dunia itakusaidia hapa duniani, lakini akhera utasaidiwa na kitu.
Okay, labda baada ya hapa kupata hii shahada, masomo inaendelea ya madrasa ama ndo mshamaliza?
Inaendelea mpaka tupate shahada mutawasita, thanawi, na tuende mahad na markaz zingine kusoma mpaka tukue vizuri katika kusoma.
Kumaanisha sio mwisho,
Sio mwisho wa elimu hapa.
mtakuwa mnaendelea hapa hapa Makarim ama?
Tutaendelea tu hapa hapa. Tutapata inshallah, tutapata shahada mutawasita na thanawi, kisha tutaendelea kwa markazi zingine.
Okay, message ya mwisho kwa wale ambao bado wanasoma na wale ambao wameacha kusoma.
Wale wanasoma ni kutia bidii, kutawakal na Allah na kila kitu kitakuwa sawa. Wenye wameacha kusoma, unarudi madrasa unasoma. Masomo haichagui umri. Wanasema al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi. Elimu ni kutoka uzaliwe mpaka siku utakayokufa duniani, ndio elimu inaishia hapo.